Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu wajibu wetu wa kusimamia chuo, Baraza la Uongozi limefanikiwa kusimamia uboreshaji wa miundombinu na mazingira ya kufundishia na kujifunzia, uboreshaji wa mafunzo yanayotolewa kwa chuo pamoja na kuimarisha rasilimali watu ya chuo. Usimamizi huu unalenga kukiwezesha chuo kufikia malengo ya kuanzishwa kwake ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa kama ilivyoainishwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Chuo chetu, ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kinatambua mapinduzi anuwai ambayo serikali ya awamu ya sita imeendelea kuyafanya katika sekta ya uchukuzi, ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya nchi ukiwemo mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ulianza 2021 mpaka 2026, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020. Mapinduzi haya yameongeza mahitaji ya rasilimali watu wenye ueledi wa hali ya juu katika sekta ya uchukuzi nchini na ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii inakifanya chuo kubuni na kutoa mafunzo yanayoendana na mahitaji ya soko ili kutoa wahitimu bora katika nyanja zote za usafirishaji. Inamaanisha barabara, reli, anga, maji na mabomba. Hivyo basi, katika mpango mkakati wa nne wa chuo wa miaka mitano ambao umeanza 2021 mpaka 2026, chuo kimeendelea kuimarisha utoaji wa mafunzo yanayolenga kuzalisha wataalamu wenye ujuzi katika nyanja zote tano za usafirishaji katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa kuendelea kuidhinisha bajeti ya utekelezaji wa miradi ya chuo kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifundishia. Vile vile tunashukuru serikali kwa kutoa fursa kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kuanza kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa kampasi mpya mjini Lindi, mradi wa uanzishaji wa kituo cha umahiri wa mafunzo ya taaluma za anga na operesheni za usafirishaji kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia, pamoja na mradi wa uanzishaji wa kituo cha kikanda cha umahiri cha mafunzo ya usalama barabarani kwa ufadhili wa fedha za maendeleo ya Afrika.
Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kutumia fursa hii kukushukuru na kupongeza wewe binafsi pamoja na baraza, wajumbe wenzako wote na uongozi wa chuo kwa kukiongoza chuo chetu vizuri katika utekelezaji wa majukumu yake. Pia nampongeza mhandisi Daktari Prosper Mgaya kwa kuaminiwa kwa mara nyingine na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kuteuliwa kuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Ni dhahiri uteuzi wake umejikita kwenye uadilifu wake, uchapakazi wake na mchango wake mkubwa aliotoa katika nafasi mbalimbali huko nyuma, na unajenga matumaini makubwa ya rais wetu kwake kwamba nao uwezo wa kutoa hapa kutupeleka mbele zaidi. Tunakuombea heri. Ndugu mwenyekiti wa baraza, pamoja na wahitimu, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote kwa kufaulu masomo yao na kutuwezesha sisi kwa pamoja kusherehekea mafanikio yao siku ya leo. Kama msingefaulu, kama msingesoma, leo tusingekuwepo hapa. Nawashukuru na kuwapongeza kwa dhati wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo hiki kwa jitihada na kujituma kwao pamoja na matunda yake ambao ni wahitimu hawa tunawaona leo takriban 4,000. Mahafali haya ni uthibitisho dhahiri wa mchango wao katika utekelezaji wa majukumu yao. Hongereni sana.